Hali pia kuna hili linazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Yusuf Kagoma, mchezaji wa Simba Sports Club.
Uliza bila wasiwasi, acha kuogopa. Ndo nani huyo? Nazungumza kitu gani?
Nasema kwamba ile barua ambayo ilikuwa nasema kwamba mmesema sio nyinyi.
Ni kweli. Ni kweli kabisa, sisi kama Yanga hatuitambui na hatuijui. Hatujasamehe na wala hatujafanya chochote na mtu yoyote.
Okay.
Tumeshangaa tu maneno maneno mtandaoni, watu wameandaa barua zao za mchongo mchongo, wanapeana peana, wewe chukua 50,000 pandisha hiyo. Wewe chukua 30,000 na wewe ka comment pale. Yanga hatuitambui na hatujasameheana na mtu yoyote. Na hamna aliyetukosea. Maana ili usamehe ukosewe, hamna aliyetukosea. Sisi tunachokifahamu kuna shauri letu liko pale kwenye kamati ya sheria, hadhi na wachezaji pale TFF, kuna shauri letu kuhusu huyo mchezaji liko pale. Madai yetu ya msingi ni kudai utaratibu. Sisi hatuna shida na huyo mchezaji kabisa. Ni mchezaji ambaye ukimleta Yanga kikosi cha kwanza haanzi, kikosi cha pili haanzi, na hata ukimshusha kule kwenye under 20 anaweza hagombea namba pia. Kuna mtu kule anaitwa Pogba under 20 ana hatari eneo la chini pale. Hana namba A, hana namba B wala hana namba C. Yanga tunachokitaka, huyu anaweza kuwa mchezaji mzuri, lakini ana timu zake ndogo ndogo, kwa uwezo wa wachezaji hao wanaweza kuwasaidiana. Ila kwa level ya Yanga A, Yanga B, Yanga C, huyo mchezaji hana namba. Yanga tunachotaka ni utaratibu ufatwe. Na nimewaambia mapema, mwaka huu hakuna mwanaharamu atapita kwa sababu hamna kombe litafunikwa. Si mmezoea funika kombe haramu apite. Mwaka huu hamna mwanaharamu atapita kwa sababu hamna kombe litafunikwa. Tunataka utaratibu ufuatwe. Ila tumewaambia, na hii natamka official hapa. Official, na hii ni kauli rasmi ya mwenyekiti wa wasemaji. Huyu kijana tunamtaka ili sasa tusamee ili jambo. Anatakiwa atoke public huyo kijana, atuombe msamaha kama Yanga. Yaani atoke awaite nyie au aandike barua yeye mwenyewe na aisaini na aipost kwamba Yanga naomba mnisamehe. Akifanya hilo jambo, sasa saa ngapi?
11.
11 dakika ngapi?
12.
Saa 12 dakika 14. Akitamka jambo hilo dakika 10, dakika 15 tumemsamehe. Dakika hii tumemsamehe hapo hapo.
Shida yenu yenyewe utaratibu.
Utaratibu tu, si hatuna shida naye, utaratibu tu, utaratibu ufatwe.
Sababu kuna ambao wanasema
Akiona utaratibu ni mbaya, tunamwambia tunataka acheze mpira, wachezaji hao wenye viwango hivyo na timu zao wakacheze. Sio nataka acheze mpira, ila utaratibu ufatwe. Utaratibu huo tumempa, tumetoa na option. Anatakiwa aje aseme Yanga, naombeni mnisamee nicheze mpira. Akisema hivyo 12 kamili, 12 dakika 1 tumemsamehe. Kama asemi, narudia tena, mwaka huu hamna mwanaharamu atapita kwa sababu hamna kombe itafunikwa. Yaani ngadu kwa ngadu mpaka mwisho. Wakufa afe, wakuishi aishi. Yaani mwaka huu ni kama ushakuona ajali ya kwenye meli wewe iko inazama.
Mimi nakwambia msumari hapa.
Ndio kama ile Titanic. Yaani mwenzio anakufa unamuona na wewe unaishi unabaki. Mnaonana maana natangulia saa hizi nakufa, wewe utakufa baadaye. Ndio ajali ya meli ilivyo. Yaani inaanza kuzamia kule kwenye engine tap tap. Kwa hiyo unaona wenzako yule kaenda, yule kaenda, yule kaenda. Na wewe unajua tu mimi muda fulani nitaenda. Kwa hiyo mwaka huu kawaambieni kabisa, Yanga wamesema hakuna mwanaharamu atapita kwa sababu kuna kombe litafunikwa.
Hakuna kombe litakalofunikwa.
wenye mchezaji wenyewe wakiwaita kwa maana ya
Akiomba msamaha, sisi hatujui kama timu. Na kamati imesema leo, kamati imesema leo ni marufuku huyo mchezaji kucheza.
muitambui Simba.
Marufuku.
Na alichezaje chezaje?
Yaani sio kucheza hata PS marufuku.
Sasa na mbili.
Marufuku. Sasa watie jeuri. Yaani mwaka huu nimekwambia hamna mwanaharamu anakatiza mbele shehe.
Kwa hiyo zile dakika
Kama mtu jeuri ampange.
hali inabidi Fountain Gate walilie zile.
Na wewe tutalijadili hilo.
Inabidi tulijadili dakika zilizocheza zile.
Tutalijadili hilo. Maana sasa sisi haituhusu, maana haituhusu. Ila kama sisi ni watu wakubwa tutawashauri Fountain Gate pa kuanzia dadeki mwaka huu.
Tashauri Fountain Gate kwa kuanzia.
Hey.
Kuna timu pia ilitokea kitu kama hichi, wakaambiwa wakae mezani na Simba. Nyie pia wakitaka kukaa
Sisi hatuna hiyo meza, hatuna hiyo meza wakana mtu. Hatuna kabisa hiyo meza, tushavunja zote, tupo kwenye msimu. Meza sasa hamna meza Yanga. Tunataka mambo mawili, utaratibu ufuatwe na tunaisubiri kamati ya sheria ifanye kazi yake. La pili, huyu kijana anatakiwa aseme na aandike kwa mwandiko wake na asitumie peni, atumie penseli.
Dia Yanga, mimi Yusufu na wapost 12 kamili, 12 dakika 1 Yanga tushamsamehe na hili wala haina complain.
Kagoma.
Mimi ni kama msemaji wa Yanga rasmi nasema akiposti saa 12 kamili na dakika 1 wala asisubiri kuongea, ajue Yanga tushamsamehe, aendelee na shughuli zake kwa kiwango chake, ziko timu anaweza akazisaidia huko, aende huko. Ila kama hilo gumu, waambie hamna meza, tushavunja zote. Hamna meza ya kujadiliana wala meza pekee iliyokuwepo hapa ni meza ya kupanda juu tukicheza nyimbo za Diamond kesho. Hamna meza ya kuongea na mtu yote hapa. Kamati ifanye kazi yake. Narudia tena, mwaka huu hamna mwanaharamu atapita kwa sababu hamna kombe itafunikwa.
Apite.
Mmezoea nyie. Yanga waungwana hao. Hakuna mwaka huu. Either useme au tuachie kamati kudadadeki.
Kwenye hilo shauri ambalo ninyi ndio ambalo mnalitambua lina athiri mechi zote ambazo tayari
Sijui mimi, wanajua hao.
Fountain Gate
Wanajua hao. Mimi sijui mambo ya kanuni, wanajua hao, kamati na nini wanajua huko. Ila Fountain Gate wanajua pa kuanzia, kama hawajui wanicheki. Ni taratibu rahisi shehe. Fountain Gate ndio wameathirika. Wanajua pa kuanzia. Yaani mwaka huu ndugu zanguni.
Fountain Gate akucheka.
Namba yangu wanayo. Fountain Gate namba yangu ndio ile 0655.
Kwingine
Mwisho 15. Ta. Mimi nitawaambia kanuni namba ngapi inaanzia wapi. Yaani asubuhi kesho Jumatatu, kesho weekend, Jumatatu mapema Fountain Gate anakuwa mwanasheria wao amke na briefcase kubwa, kapiga koti papa anaingia pale bodi ya ligi kudai haki zake. Sasa umechezesha mchezaji ambaye ni batili, unafungwa na mtu batili, lazima udai.
Zambi.
Wataamua hao Fountain Gate eh? Kama wao wameridhika sawa. Lakini kama Yanga kwa upande wetu mwaka huu hamna kufunika kombe.
Hakuna kusamehe.
Mwaka huu tumefunga huku, tumefunga huku. Hapa katikati hamna kinachokatiza.
Hatuna majirani.
Nani?
Ufupi kuhusu kesho tumalize.
Kesho bana tuvaeni kodi za beach. Tafadhali sana. Usije mtu huku umevaa jeans, utapata shida, utapata michubuko huku. Kuna mechi, utapiga mechi beach hapa kesho, tutacheza mechi hapa. Tutakuwa kuna shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tuvae kibichi bichi jamani, kama ni wanaume usijali kuhusu mguu wako. Wewe vaa pants, pendeza.
Ile kweli bichi. Unaona mtoko wa bichi sasa?
Nimeuona kaka.
Alafu nyinyi mje na majinsi. Mtachelewa.
Watafanya tukose ruksa, wanapita kwenye interview saizi. Shangaa unaaga kesho kidogo, mara nasikia mara mimi shangazi anaumwa, twende tukamtembelee.
Basi tumekubaliana kuomba msamaha, mimi kuomba ruhusa ni
Jamani mashangazi msiumwe kesho. Ni kweli.
Usiombe ruhusa, omba msamaha.
Kuomba msamaha ni rahisi sana kuliko kuomba ruhusa. Wewe cha kufanya kesho, una vitu vishaanza kuja eh. Bana mshuti, maandalizi yanaanza.
Angalieni maandalizi ya
Mshuti vizuri hayo, mwambie wa Tanzania kesho kuna burudani hapa. Lakini msisahau kwamba hamna nini? Hamna mwanaharamu anafanyaje? Kwa sababu hamna wekeni vizuri hiyo.
Sababu kombe alifunika. Kila la heri.